زادي قليل ما أراه مبلغي، زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزادي أبقي أم طول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ يا من لطفت لهذا قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله عز من اعتز به فلا يضام، وذل من تكبر عن أمره ولقي بالآثام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال عليه الصلاة والسلام: فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي مصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات والنار. أيها أحبة، أيها عباد الله، أيها الحاضرون والمشاهدون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فلقد فاز ونجح من اتقاه. فالجمع الكريم بعد تحميده سبحانه وشكره ووصيتي إليكم بتقواه سبحانه، فتعالوا إلى معرفة بعض ما يهمنا في ديننا الإسلامي. Enyi ndugu zangu katika imani, enyi waumini, hatuna budi jambo la awali kabisa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona tena tumekutana katika siku hii ya Ijumaa, tena ndani ya msikiti, si kwenye sehemu ambazo lao ungeashiriwa kwa fulani fi majlisin kadha, fulani ipo kwenye kikao fulani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuondoa, bimaana akikutoa hai ukiwa katika hiyo sehemu, huenda watu wakakuzania suu dhanni kwa suul khatima, mwisho mbaya kwa sehemu uliopo. Lakini angalia, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malakul maut, anakuja ondoa roho yako ukiwa katika masjid. Hii ni miongoni mwa kukudhania inna fulan lahu husnul khatima, fulani ana mwisho mzuri. Ndugu zangu katika imani, kwa hanian hanian liman ata fil masjidi salatan wa sama'an lil khutba. Kwanza hongera na pongezi kwa yule ambaye aliyekuja msikitini. Lengo ni kutekeleza swala hii adhim, lakini pia kuja kusikiliza khutba, kwani biha, kupitia haya mazungumzo, la'allaha yakunu sabil ila najaa walwiqaya ila nari samum, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuwa ndio barabara ya kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio sababu ya wewe kuokoka na moto wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yaumul Jumaa Siku hii ya Ijumaa kuna nyingi shukurani tuzitangulize kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bil afia hadhihi, kwa afya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala manna alaina, ambayo katutunuku sisi, hakika si kwa uwezo wetu wala si kwa ujanja wetu. Amrun mukarrarun, jambo hili ni lenye kujirejea rejea sana na mlifahamu hilo. Kwa afya zenu hizi mlizokuwa nazo, wewe kuamka asubuhi kuwa vizuri na kutembea, kusalimiana na wenzako na kufanya nini, hili ni jambo ambalo hakika si kwa ujanja wako, ni matakwa na kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya Ijumaa, huwa mnahusiwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nami nitawaambieni enyi Waislamu, enyi Waislamu, enyi Waislamu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa nafsi, hili jambo ninakuhusiani, lakini sitaisahau nafsi yangu. Yani almuslim, Muislamu, aya muslimi, Muislamu yoyote ambaye anajijua ni Muislamu, anaishi katika mgongo wa ardhi, akijiwekea yeye ndani ya nafsi yake kwa ana muslim, mimi ni Muislamu, halafu kisha akawa yeye shetani bainahu wa baina tuqa, yuko mbali na uchamungu, huyo sio Muislamu. Zaidi ajiandalie makazi mabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo tunalikariri na tutaendelea kulikariri. Allah Subhanahu wa Ta'ala mazuri na yenye kufurahisha siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaandalia wacha Mungu. Sio kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akifika huko ataanza kusema kwa mja wangu labda bahati mbaya. Maana hapa duniani kuna watu wanaenda katika sehemu nzuri kwa bahati mbaya, sema ni bahati mbaya, lakini peponi jamani hakuna cha bahati mbaya. Sifike kule akasema ah, hivi na wewe umo jamani, ndio hivyo, bahati mbaya naye hakuna. Pepo haina bahati mbaya, ni kwa yale ambayo yameelekezwa na sheria kutendwa ni akatendeka kwa huyu mja. Kama ukienda kinyume na hayo, basi utambue makazi yako, ndugu zangu katika imani, ni sehemu mbaya sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tukinge katika hiyo sehemu. Ndugu zangu katika imani, kujulisha kuwa jambo la uchamungu kuwa si jambo ambalo kama inatasawarika, kama inapigika picha katika fikra zetu na akili zetu, ni jambo ambalo huwa lakaririwa kila muda, kila mara, ili Waislamu watambue na wafahamu ya kwamba jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akalipigia picha ukubwa, fama baluka ana wa ant, iwaje wewe na mimi tulione kuwa ni jambo dogo sana. Sual huwa napenda sana kuuliza waumini, hivi tumeshakaa chini na kutafakari kwa nini tunahusiwa ucha Mungu? Hili ni swala ambalo ni lazima kila mmoja awe nalo katika fikra zake. Kama mnavyohamasishwa, jamani someni, jamani elimikeni, jamani elimeni, jamani na mfano wake. Hivyo umeshakaa siku moja ukafikiria kwa nini tunahusiwa kunako kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tapigia stop mimi katika nukta hii, lakini tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa hii ni siku ya kuja kuokota baadhi ya hukumu kadhaa ambazo wewe ndio ulikuwa uzifahamu, lakini bahati mbaya sana, huwa nazungumza bahati mbaya sana, kuna watu huifanya huu muda wa kuja samai khutba, wakati wa kuja kusikiliza khutba ndio sehemu husika ya kuja kupumzika na kutosikiliza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayasema. Ni tofauti sana na watu ambao katika lahu, mambo ya upuuzi, wakishafika katika sehemu ya kwenda kuokota, leo tuangalie mchezaji fulani atahudhuria mwanzo mpaka mwisho, asikilize ni kipi ambacho kilichokuwa chajiri, ni kipi, na anaweza akakuhadithia lau angelichenga mara tatu lingekuwa goli ile, bali wengine lau mwanasiasa fulani, bali mtu fulani, wallahi isingelikuwa kama yanavyotokea katika zama zetu hizi katika mambo ya Kiislamu. Tunaweza tukawa sote tumo 10 humu, lakini wa 10 mili yao imo humu, lakini watu 7 wote akili zao ziko nje na sehemu hii. Ndugu zangu katika imani, ukishafika hapa, wengine wao wanahusiwa waje hata na kalamu na karatasi, anaandika kwa leo kuna nukta fulani nimeichukua, kisha akishafika nyumbani, je, hili jambo ninalo ama sina? Kama ninalo ngoja nizidishe, kama sina ngoja nilifanye. Je, jambo hili nilikuwa nilifanya nimeambiwa ni haramu, kwanza sasa hivi hapana, ana hili ahili siko nalo. Ya Rabbi, naomba unijalie tena niwe mbali na mambo mfano wa haya. Hivi ndivyo anatakiwa aishi Muislamu endapo atakapofika katika msikiti huu. Na leo ndugu zangu katika imani, tunaomba sote tusafiri, Twende tukazichunguze swala zetu. Yaani leo mimi hapa ninaomba sote tusafiri kifikra. Mimi nitazungumza, lakini ingiza fikirani haya yanayozungumzwa ni ya kweli. Yaani leo tusafiri tukazichunguze nini? Swala zetu. Yaani leo twendeni kwenye swala zetu hizi ambazo tuna swala. Lakini kabla nadkhula fi sala wa natahaddatha fiha, kabla sijaingia katika swala na kuizungumzia swala yenyewe, litaalamu waltafahamu makanata sala fi lislam. Jambo la kwanza mfahamu na mtambue, kwani swala ina sehemu gani, ina nafasi gani katika Uislamu? Naam, ndio lazima kwanza tuitambue swala ina nafasi gani katika dini yetu ya Kiislamu, kisha tuingie kwenda kuichunguza hiyo swala na kitu gani nimekusudia katika hiyo swala. Ayuha lahiba, ndugu zangu katika imani, as-sala hiya rukun thani min arkani lislam. Hili mwalifahamu, ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za nini? Za Uislamu. Hadha alkullu yafhamu walkullu yarif, sote twafahamu na sote twatambua. Lakini sasa cha maajabu, watu wanafahamu lakini hawana ufahamu kama ilivyosimuliwa katika Qur'an, kama ilivyosimuliwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na laiti watu wangelifahamu swala kama ilivyofahamika ndani ya Qur'an, kama ilivyofahamika ndani ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atashufun fi makani istiham, hivyo muone sehemu ambazo watu wanasongamana katika maisha ya dunia, na hivyo hivyo watu wangelisongamana katika kuja kupanga safu na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika swala. Kwa vile watu wameshajua kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo ya Kiislamu, khalas. Ndio maana tunaona kuna wengine la salata lahum illa fi Ramadan, hawana swala isipokuwa utakapofika mwezi mtukufu Ramadhan, na wala hajali minan nas. Lakini kuna wengine wakajichagulia kwa sisi hakuna swala isipokuwa tu siku ya Eid, yupo katika sala minan nas. Wao wengine wakajichagulia sisi tutakuwa tunaonekana tu katika nyakati za swala ya Ijumaa basi, yani kiswala ya Ijumaa mimi ndio basi, minan nas. Kuna wengine wakajichagulia nyakati kadhaa za kuswali. Mimi nitaswali dhuhuri, alasiri tena sina mpango nayo. Mimi nitaswali dhuhuri lakini magharibi hamna. Mimi nitaswali magharibi lakini subuhi hamna. Mimi nitaswali subuhi lakini dhuhuri hamna. Minan nas. Hivi mnajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawajui nafasi, yani swala ina muhimu gani. Litaalam awala innahu awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama. Kwanza mfahamu na mtambue swala hii ambayo mnaiona wengine ama wengine tunaiona kuwa ni ndogo ndogo fulani, ndio hiyo ya kwanza ambayo mja ataanza kuhesabiwa katika matendo yako. Hutuambiwa kuwa wewe ulikuwa unatoa zaka, hebu ngoja tukague kwenye zaka. Wewe ulikuwa ni mwingi sana kusoma Qur'ani, hebu ngoja tukague usomaji wako wa Qur'ani ukoje. Wewe ulikuwa na kheri fulani. Jambo la kwanza utakaguliwa swala katika matendo yako. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno ambayo tuyafikirie. Fa in salahat, endapo swala yako ikaguliwa ikawa nzuri, ikawa imesalimika, ikawa njema, huyu mtu wa namna hii atakuwa na wepesi zaidi katika yale yote matendo yake yanayokuja. Bahati mbaya tunasema, yani igeuze sasa mafhumu mukhalaf, endapo sasa hiyo swala ikawa haiko katika usawa, ina matobotobo hiyo swala yako, hakika ana mtihani mgumu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, swala hii enzi za masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanaona hakuna kitu ambacho mtu akikiacha tu anakuwa kafiri kama swala. Yani enzi hizo za masahaba ridwanullahi alaihim, kitendo cha kumkosa mtu katika msikiti, yani hawamuoni katika swala, bimaana haswali, tayari wameshamhesabu kuwa ni kafiri. Ni tofauti na zama zetu hizi, bali wengine wameenda mbali sana, wamemfanya mtu hafai ambaye anayekula nguruwe, yani anaonekana ni mtu ambaye hafai na atadhihakiwa, cheki huyo kala nyama ya nguruwe na mfano wake, huku mla nguruwe ni bora zaidi kuliko huyu mtu ambaye haswali, na mengine mengi ambayo watu tunafanya na kuhesabu kuwa. Najua ni kwa sababu gani? Kwa sababu sura iliyochukuliwa wakati watu wanakatazwa kula nyama ya nguruwe taban ni haramu, si ambayo inachukuliwa na watu sasa hivi wanaohamasishwa na kuambiwa kunako masala ya swala. Ni kuibieni siri ndani ya Qur'an, na si siri bali limewekwa jambo wazi. Qalu ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, usiposwali moto unakuhusu, si mimi, Qur'an. Sasa hebu twendeni sote tukaichunguze swala yetu, na ndio anwani yangu. Na katika kuichunguza mimi tutachunguza kitu kimoja tu katika swala, kimoja tu, wa hiya al-khushu' fi sala, unyenyekevu, khushu', huduru alqalb fi sala, yani kuhudhuria katika swala. Naam, nimechagua mada hii kwa sababu zama zetu ambazo tuko nazo ni mara chache sana umwone mtu yupo katika unyenyekevu katika swala, mara chache sana. Leo katika swala si ndio sehemu kuu ya kupanga mipango yetu. Kama ya kheri itapangwa pale na kama ya shari itapangwa pale. Yaani mtu yupo katika swala lakini yupo kimwili tu, fikra zake, mawazo yake yako nje kabisa na swala. Yaani yuko pale anafikiria shamba langu nitalimaliza lini na nitapanda lini. Yuko pale msomi anafikiria kuwa pepa itakuwaje na mambo gani, leo headmaster ataniambiaje, na pale pale kwenye swala kama nitaenda kumkaba nani, nitaenda pale pale kwenye swala anamaliza mbiki yote. Inafikia hatua imamu anasema salamu alaikum, salamu alaikum, ndio hivi kumbe nilikuwa katika swala. Hili ndilo tunatakiwa leo tulichunguze na tuangalie Uislamu umeliambiaje jambo hili. Ndugu zangu katika imani, kuonyesha jambo hili ni jambo kubwa na lina nafasi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala analizungumzia ndani ya Qur'an katika sura Al-Mu'minun. Qala Allah qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatangazia kufaulu waumini, lakini waumini hawa wenye sifa fulani, si kila mtu ni muumini. Kuna sifa ambazo zimeorodheshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala za waumini. Miongoni mwa sifa ya muumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao wakiingia katika sala ni wenye kuhudhurisha kila kitu katika sala, yani fikra zake, kila kitu, mwili wake upo pale kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwatangazia ufaulu watu wa namna hii kawanadia ama anawalipa nini? Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah Subhanahu wa Ta'ala alizieleza sifa kadhaa za waumini, ikiwemo kuwa mnyenyekevu katika sala, ikiwemo utoaji wa zile mali tulizopewa na mengine mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaeleza, ikiwemo hata kuhifadhi tupu zetu. Mwishoni Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika, hawa wenye sifa hizo tulizozitaja hapo juu, humul warithun, hawa ndiyo tutakaowarithisha. Tutawarithisha nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi Firdaus. Jamani, Firdaus ndio pepo ya juu yenye hadhi kuliko pepo zote, na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa atuhusia, ukiomba pepo usome ya Rabbi nasaluka aljanna, ya Rabbi nakuomba pepo. Pepo zina darajat, zipo zina utofauti tofauti. Hebu muombeni al-Firdaus al-A'la, pepo ya juu. Ukiomba omba ya juu, ukiomba omba ya juu, ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka manabii na mfano wake kule. Fanasalullah at-tawfiq, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe katika matendo yetu, tuwe miongoni mwa wale ambao watakaoingizwa katika pepo hiyo ya juu. Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, jambo la unyenyekevu katika sala ni jambo ambalo liliwapelekea wanazuoni kadhaa kutamka maneno yao, akiwemo Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema asala bila khushu', sala isiyokuwa na unyenyekevu. Yani wewe sala mwili wako upo msikitini, lakini unawaza mipira, uko hapo unawaza mashamba, unawaza business, unawaza nini. Asala bila khushu', sala isiyokuwa na unyenyekevu, kalbadani bila ruhi, ni kama vile mwili usiokuwa na roho, bimaana huyo tayari kafa, huyo ni maiti, huyo ni maiti huyo. Kisha akasema afala yastahi alabd an yahdiya mamlukan mithlahu abdan mayitan am jariya mayita. Hivyo ni haya mja kumpa mja mwenzake, yani wewe ukaenda kumpa zawadi mwenzako mtumwa aliye mfu. Tafsiri yake ni mfano, Enzi za nyuma kulikuwa kuna vita sana, kulikuwa kunachukuliwa mateka. Kwa zama zetu tunaita mateka, saraya. Au mateka wanaenda, ukimaliza vita wanachukuliwa, wanagaiwa, wewe chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu. Sasa hapa anapigia mfano hivi, unaonaje kama wakati unaambiwa chukua huyu alafu unaambiwa chukua huyu ni maiti hivi, ni haya? Yani unampa mwenzako kama zawadi, tena zawadi, zawadi mtu aliyekufa, hauoni haya? Yani hapa anamaanishaje hivi? Hauoni haya hii swala unamsalia Allah subhanahu wa ta'ala isiyokuwa na khushu', unyenyekevu, huoni haya kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, kwa zama zetu hizi hili jambo halikwepeki la khushu', yanatukuta na yanawakuta na yataendelea kutukuta na yataendelea kuwakuta watu endapo wasipochukua hatua za kuweza kudhibiti haya. Tusipochukua hatua za kuweza kujidhibiti sisi na haya, ukiwa kwenye swala unafikiria mengine. Hakika hakika hakika, ndugu zangu katika imani, tutenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukidhania kuwa sisi tuna mengi ya kheri ikiwemo swala, kumbe swala zetu zina matobo na ni habaa manthuran amama Allah, ni vumbi tupu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa malengo ya hotuba yangu ni kuangalia baada ya kuona kuwa khushu' hakuna, na ili wote mtajiangalia kila mmoja kinafasi yake. Je, mimi nikiwa katika swala moyo wangu mwili wangu wote katika swala? Yani wewe ndio maana kwambia, yani sisafiri sote, yani wewe keti hapo ulipofikiria hivi, mimi nikiwa katika swala nipo kweli? Leo tunaweza tukasema tu salamu asalamu alaykum imam, tumetoka pale tu nje pale tu, alafu kamuuliza eti imamu kwenye rakaa ya pili kasoma sura gani? Inaweza ikawa mtihani sana, mtihani mkubwa sana. Yani hawezi akasema sijui kasoma sura gani, yani hajui, yani hakuwa hadhir, hakuwepo wakati anafanya nini. Lakini angalia, tumetolea mifano ya watu wa batili, watu ambao wahovyo. Leo angalia watu wa mipira, yani akitoka kwenye jambo la mpira atakuhadisia kila kitu, bali kuna wengine mahodari, alikuwa na chenga yule kapiga chenga 50 atakuhadisia, bali krosi zake zilikuwa kadhaa na mfano wake. Angalia watu wa muziki na mfano wake. Nini hapa? Kuna shetani anachezea. Hasa tusipochukua hatua binafsi elekezi ndani ya Qur'an na mafundisho Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika tutaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukifikiria kuwa swala zetu zipo salama, kumbe swala zetu hamna kabisa. Huku tukiwakumbusha, ikiwa wewe unaokuja Ramadhani mpaka Ramadhani swala yako yenyewe imekaa katika muundo huu, hali yako itakuwaje? Ikiwa wewe swala zako unakuja Ijumaa mpaka Ijumaa, hali yako itakuwaje? Ikiwa wewe swala zako leo moja, kesho hakuna, wiki mara moja mara mbili, hali yako itakuwaje? Kama hao ambao wanakuja kila siku na sala zao zina hivi, je, wewe ambaye unakuja kwa wiki mara moja tu alafu swala yako iko katika muundo huu? Sasa ndugu zangu katika imani, fataalau, sote tusafiri sasa tukieleza al-ilaj, tunatibuje hili gonjwa baya hili, baya mno katika magonjwa yote. Hili ni katika gonjwa baya sana, bahati mbaya sana ndugu zangu katika imani. Wakati nazungumzia swala zima la swala, nasitu an adhkura shay'an ila al-aba wa ulati al-umur, nilisahau kuzungumza jambo rafiki sana katika mazingira yetu. Muda mwingine wakati tunazungumzia nafasi ya nini, nafasi ya swala, nafasi ya swala, wengi wetu tunaona swala ni jambo la kawaida, lakini huenda tatizo ikawa ni sisi. Yale malezi ya awali tulivyolelewa sisi hayakuwa malezi rafiki ya kumfanya mtoto ajue kuwa swala ni katika mambo muhimu sana. Na ili naweza nikawatolea mfano rafiki. Leo huwa tunaambiwa jamani, twendeni tukahiji. Soga tunaambiwa twendeni tukahiji, lakini mara zote usema sisi hatuna nini? Hatuna uwezo. Hili nitalikariri mpaka kesho. Kila mmoja awe na nia kama tunavyonia na mambo mengine. Tuwekeni nia katika mambo yetu kama tulivyoweka nia katika mambo ya dunia. Mbona sisi tuna magari na manini na manini na majumba yenye gharama hata yenye kuzidi. Leo tunaambiwa ni milioni 14 mpaka milioni 16, lakini majumba yetu angalia, je, hayafiki na ya kuzidi gharama hiyo?
Angalia magari yetu hayafiki na kuzidi gharama hizo. Yani wewe unafurahi uzunguke ama na pikipiki yako na gari, ama ukae katika nini huku una deni la Allah subhanahu wa ta'ala, na hujui lini utaondoshwa katika, utakuja kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala kukwambia mja wangu nilikupatia kitu fulani, ulikifanyia nini? Swala nafasi yake imekosekana katika nyoyo za watu kwa sababu malezi tokeo watoto wadogo hawafunzi hivi swala ni nini, yani swala ni nini? Je, ndivyo tunaambiwa kuwa tuwaamrishe wakija kuswali wakitafikisha umri wa miaka 7 na tuwapige nao wakifika miaka 10 na tunawafanyia watoto wetu na tunawakagua kweli? Hasha wakala. Kwa sababu gani? Baba mwenyewe haswali, mama mwenyewe haswali, haya mtoto ataswalije? Ngoja tuende kwenye ilaji hili gonjwa ambalo hakika tuko nalo, na Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee gonjwa hili. Min al-umuri allati tu'inu al-'abd al-khushu' fi salah, miongoni mwa mambo ambayo yanamsaidia mja kuwa na unyenyekevu katika swala ni yafuatayo. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, astaghfiru rabbakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo ni lazima Muislamu avichunge ili alinde swala yake, iwe na unyenyekevu kama ipasavyo. Maana hili jambo la swala si mtu ajiswalia swalia, ni maagizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimkabidhi nabii wake afikishe katika umma wake, tena kwa taratibu zitakazo Allah na mafunzo kutoka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hasa miongoni min al-umuri allati tu'inu al-'abdi al-khushu' fi salah, miongoni mwa mambo ambayo atamsaidia mja kuwa na unyenyekevu katika swala, an yastahdira al-muslimu 'azamat al-bari. Ukiwa kwenye swala, jambo la kwanza, hebu hudhurisha kuwa wewe Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, wa annahu waqifun baina yaday al-jabbar khaliqu samawati wal ard, kuwa mimi hapa niliposimama nimesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wa mbingu na ardhi. Na swali saatraha ilaikum litufakiruhu aidan, na nina swali nitakiwa nilitoe kwenu pamoja na kujitolea mwenyewe, maana jambo la swala sio kuwa shehe aswali, ustadhi aswali, twaswali sote. Swali hivi, utakapokuwa katika swala unahisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko nawe? Yani unahisi? Mimi naweza nikasema kwa asilimia kadhaa watu hapana, hawahisi hivyo, kwa sababu muonekano wake mwenyewe tu wakuja kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si muonekano rafiki. Leo unakuja katika swala unuka kikwapa ovyo ovyo, mchafu, unaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar. Unahisije kwa mimi niko kwa mtu aliyeumba mbingu na ardhi? Angalieni watu ambao wakienda kukutana na watu wa duniani tu wenye vyeo vidogo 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 vidogo, akifa na yeye lakini atajipamba. Wengine wameandaa suti kwa ajili ya kuonana na rais, wengine wameandaa suti kwa ajili ya kuona mkuu wa mkoa, wengine wameandaa sijini, wengine watu wa ovyo na vijana wa ovyo wameandaa nguo zao kwenda kukutana na watoto wa kike. Leo kwa nini usiandae nguo yako rafiki, uje usimame nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hauoni Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'an, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Hivi unaonaje wewe upo katika swala unasema Allahu akbar, Mungu mkubwa, ukiwa na hali kama hiyo? Kwa hiyo ili uwe swala yako iwe na khushu, uhudhurishe, yaani uhudhurishe kila kitu, ikiwemo ujue kuwa mimi niko mbele ya Allah subhanahu, Allah ananitazama mja wake ninavyoswali. Leo angalia watu ambao huswali kwa kujionyesha, ama utenda jambo lote ili mtu anione anavyokuwa, yaani anakuwa analifuatilia analifuatilia tena ili liwe kamili, ili liwe katika weledi wa hali yake. Na hili Tumelikosa wengi sana. Tunakuja kuswali kukamilisha ratiba. Mimi ni saa 7 naenda kupiga rakaa zangu mbili. Hiyo imeisha hiyo. Saa 10, saa 10 hapa inasoma. Saa 10 inasoma. Ngoja nikapiga rakaa zangu 4. Salamu salamu alaikum. Kila mmoja yani afikirii kuwa mimi nikija hapa nipo na muumba wangu hapa, ninaweza nikafanya chochote na akanifanya chochote Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa katika swala. Hili la kwanza tujifikirie, tunalo yani wakati kwenye swala tunahudhurisha hili. Swali la jambo la pili, ayandhura almuslim ila mawdi sujud. Wakati upo katika sala hakikisha unaangalia sehemu ya nini? Ya kusujudia. Yani ukiwa katika sala hakikisha macho yako yapo katika sehemu ya nini? Sehemu ya kusujudia. Kama rawa dhalika al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Dharr al-Ghifari, kama ilivyopokelewa katika hadithi aliyesimulia Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika nabii wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qal, amesema la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi, hatobaki Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumwelekea mja wake fi salati, akiwa katika swala yake, ma lam yaltafiti, muda ambao huyo mja hatogeuka akiwa ndani ya nini? Akiwa ndani ya swala yake. Idha sarafa wajhahu sarafa anhu, na endapo uso wake akiupeleka pembeni, Allah subhanahu wa ta'ala naye anafanya nini? Anamuondoka. Bimaana unabaki peke yako katika swala. Kwa jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo tuyachunge sana, ili wewe swala yako iwe na khushuu, angalia sehemu ya kusujudia. Ili lihifadhi. Tunaelekea jambo la tatu, na ndio janga kubwa, na hapa ninawaambia haya mengine yanawezekana, lakini ile hapa imekuwa ni gonjwa kubwa sana. Lenyewe linasemaje? Tadabburul Qur'an. Ni wakati ukiwa katika swala, si unasoma suratul Fatiha na wengine suratul Nas na Al-Falaq, wengine Bakara na sura gani? Tadabburul Qur'an, ni lazima wewe uizingatie Qur'an ukiwa katika swala. Na hili ndio janga kubwa. Kuna watu wanaanza alhamdu mpaka mwisho hajui, bali kula a'udhu binnas hajui tafsiri. Yani huyu ni lazima alipue katika swala, bali anaona uchovu. Na endapo imamu akisoma sura ndefu, hapo inakuwa ni mtihani. Kwa sababu gani? Hajui kinachoendelea huku. Asa angalia kama tukichunguzana, wewe soma suratul Fatiha na kula a'udhu binnas ndio zile sura zako, alafu kaguliwe al-akh ya Muslim, ndugu yangu Muislamu, wewe una swali na hebu tuambie tafsiri kuanzia suratul Fatiha mwanzo mpaka mwisho. Unapenda sura gani? Suratul Nas. Hebu tufasirie suratul Nas mpaka mwisho. Endapo ukihudhurisha tafsiri yake na kuzingatia ukiwa katika swala, alhamdulillah rabbil alamin, inakuja mwenye sifa njema ni Allah ambaye ni mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo kwa viumbe vyote. Ndugu zangu katika imani, hivi kuna mengine unaweza ukatoka kwenye swala ukaenda katika mambo ambayo hayafai. Wewe angalia mtu katika swala anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni mithali tumetolea sana. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in analihilizi hapo. Yaani wewe ndio tunakuabudu na wewe ndio tunakutaka msaada, analihilizi anao hapo. Kama mtu anajua kuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tafsiri yake anaweza kuwa nao. Ama tunajua tafsiri yake. Watu tunasema tahiyatu lillah, hatunajua tafsiri yake. Allahumma salli ala Muhammad, tunajua tafsiri yake. Yaani kile unachokifanya unakifahamu. Hakika ndugu yangu katika imani, huwezi kabisa ukahudhurisha vitu vingine wakati tafsiri ya vile ambavyo na maana na kila kitu unakifahamu, ni maana unakihudhurisha wakati unatekeleza ibada. Ndugu zangu katika imani, jingine nitaenda haraka haraka maana muda si rafiki kwangu. Dhikrul maut fi sala, ili swala yako iwe na khushu, hakikisha unaukumbuka umauti ukiwa kwenye nini? Kwenye swala. Kumbuka umauti ukiwa kwenye swala, utaiswali vizuri hiyo swala yako, hutoipua. Narudia tena, ili swala yako iwe sawa katika muundo wa khushu na unyenyekevu na swali kweli, hii swala naam swala, kumbuka kifo ukiwa kwenye swala. Na haya rawa Tabrani min hadith Sa'id, kutoka kwa hadithi ya Sa'id bin Amara. Sa'id bin Amara, mtu mmoja alimwambia, idhni yarhamkallah, hebu nipe mawaidha kidogo tu, Allah atakurehemu. Akamwambia, idha qumta fi sala fasalli salatan muwaddi. Hii naona maneno ambayo waga mnaambiwa, waga mnayasikia sana. Ukiwa katika swala, swali kana kwamba hiyo swala ndio ya mwisho kabisa.
Na hili ndio watu tumelikosa sana hili. Yaani huenda hapa tunafikira kuwa tukisali Juma huenda alasiri sisi tutaswali. Alokuambia ni nani? Yaani wewe una mithaqi gani na mauidi gani? Una ahadi gani kwa mimi alasiri nitafika? Hakuna hata mmoja anaweza akasema kwa mimi alasiri nitafika. Wala sekunde dakika zijazo huwezi kusema mimi muda fulani nitafika. Hakuna hata mmoja. Kwa ukiwa katika swala kumbuka mauti, kuwa hivi huenda ikawa ndio swala yangu ya mwisho hii. Kwa unaiswali ipasavyo, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia swala yako hiyo yenye unyenyekevu wa hali ya juu akakuingiza katika orodha ya sifa hizi za waumini na akakutunuku pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, li'annahu ala ma yasha'u qadir, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho anakitaka ni muweza. Tukumbuke mauti wakati wa swala. Mauti ni kufa, ni kuondoka duniani, na hatuna makati sisi eti kwa mimi nitaondoka lini, sote twakiri hilo. Lakini jambo la mwisho, ayuhayya almuslim nafsa, lazima mtu aiandae nafsi yake kabla ya kwenda kuswali, uiandae. Mara zote huwa tunatoka kwenye shughuli zetu mpaka kwenye nini? Kwenye swala. Hakika hii hutoepukana kabisa na kuwaza katika swala. Nawaambieni kabisa, nawaambieni, yani umetoka kwenye jambo fulani afu ukakimbia kwenye swala hapo ta, lazima kila ulichokiacha tutakifikiria chote katika nini? Katika swala. Na ndio maana kuna wengine akifika msikitini kwanza wanawahi, anapiga raka mbili, unamuona anasoma kwanza Qur'an, anatulia kwanza, yani anahudhurisha, anaiandaa nafsi yake. Kumaanisha hivyo, ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akakataza watu, la salata bihadrati ta'am, hakuna sala endapo muda wa chakula chao umeshafanya nini, umeshafika. Kula kwanza, shiba ndio kafanya nini. Wala huwa yudafiu al-akhbathan, wala yule ambaye kabano na haja kubwa ama ndogo, maliza kwanza ndio njoo utulie. Yani unaokuja usiwe na shaka shaka, sijui itakuwaje itakuwaje itakuwaje. Na hili waasa na wazungumzisha hata akina mama, katika watu ambao swala zao nyingi huwa zina mashaka, akina mama. Yani anawaza kabandika sufuria mfano sehemu, huku anasala anasema sijui mboga imeungua, sijui imefanya nini, yani ana mashaka shaka, sijui mtoto wangu kafanya nini na mfano wake. Kwa hiyo ni lazima uiandae nafsi yako wakati wa kuendea sala. Wa yazia kula ma yushghiluhu min azakhari, na uondoshe kila ambacho kitakacho kushughulisha. Mapambo msikitini kwetu kuna mapambo, kuna mapambo tu yaliondolewa, na ndio maana saa imewekwa pembeni. Ndio misikiti mingi ya sunna inafanywa hivyo, maana ikiangalia hapo kila mmoja ingekuwa ni saa ngapi sasa hivi, ni saa ngapi katika swala. Wengine wakiona mfano wakfu pale anageuza ili macho yasije akaingia pale ukaanza kusoma wakfu wakfu, maana yake ni yaani uko kwenye swala inakushughulisha. Na ndio maana tunawaambia wale ambao wanakuja na nguo zenye maandishi nyuma waache kufanya hivyo, wanawashughulisha wengine katika swala. Msifanye hivyo, kwanza ni kinyume na sheria. Acheni, msifanye hivyo, sheria haitutaki hivyo, tusishughulishane katika swala. Zaidi miongoni mwa vitu ambavyo havitakushughulisha katika swala, ndio maana mnaambiwa jamani, mwenye simu afanye nini? Aizime. Maana wengine dakika mbili kesha pigiwa simu, mwingine SMS, mwingine nini. Izime simu yako kama yani ukiona inakushughulisha zima kabisa simu yako ta, alafu ingia katika swala. Hujui kuwa hakuna yeyote ambaye atakayenitafuta muda huu, na mengine mengi ambayo sheria yetu ya dini ya Kiislamu imetutaka tuyatekeleze ili kulinda swala yetu. Ndugu zangu katika imani, la mwisho na kumalizia kabisa, tulikuwa tunazungumzia swala, tumeangalia nafasi yake katika sheria ya dini ya Kiislamu inatuambia nini swala. Pili, tukaichunguza hiyo swala ndani, tukachukua kitu hiki kimoja ambacho ni khushu. Swala ina mambo mengi, swala ina nguzo, swala ina shurut, swala ina wajibati, swala ina sunan, mambo ya sunna, mambo ya lazima, kuna nguzo, kuna masharti ya swala. Lazima kila mmoja yafahamu haya. Na bahati mbaya watu tunaswali hatujui shuruti ni zipi, nguzo ni zipi, mambo ya wajibu ni yapi, mambo ya sunna katika swala. Yaani tunakuja Allahu Akbar, sami Allahu, akimaliza hamna. Kwa sababu gani? Kuna mengine mambo watu tunayazuia. Jamani, hakuna asalamu alaykum unafanya hivi. Wengine tunaonekana kama vile ni watu wabaya. Nini? Kwa sababu yeye kaija kwa mtu fulani kaona, tukimwambia leta dalili hana. Na mambo mengi ambayo yanafanyika tukiambia jamani kuna dalili yote, mtu hana dalili. Lakini jichunguzeni swala zenu vizuri. Swala iliyokuwa kamili iende kwa mujibu wa Qur'an na mafunzo ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiona mimi ninaposwali hadithi hapa imenielekeza nafanya hivi, basi wewe endelea vile vile. Ukiona mimi nimemwona mtu fulani anafanya na mimi nikafanya, Na sheria imetutaka waulizeni. Wewe njoo nifuate mimi, ustadhi, nimekuona na kitu fulani unafanya katika swala. Hivi una dalili yoyote? Kama sina nitakwambia sina, mimi hiyo sina. Na wewe umepata wapi? Nitakwambia vizuri. Lakini Uislamu wetu hauna nimemwona shekhe fulani. Yaani usije ukasema nimemsikia shekhe fulani amesema hivi na ukafanya. Fuatilia Uislamu, hasa swala na mengine mengi. Siku ya Ijumaa tumeamrisha sana kumsalia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo hakika kwa ukubwa wake alijianzia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kumswalia nabii wake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha akawafanya wa pili malaika wake, akawataka waumini. Sasa hapo waumini ndio watajulikana, je, utamswalia ama utamswalia? Aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa barik alayhi Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا وكفر سيئاتنا وتولنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. أقم الصلاة.